Tupo na Aggy Simba, tupige na story namna ambavyo umeona timu yake, lakini kule katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Aggy, uko vizuri?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Poa kabisa.
Hongereni kwa kushinda mchezo wa kwanza. Benchikha anashinda. Ni kama amekuja na rekodi ambayo alikuwa nayo Robertinho, mchezo wake wa kwanza dhidi ya Mbeya City nyumbani alishinda. Na leo Robert na Benchikha mchezo wake wa kwanza nyumbani anashinda. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kupata ushindi. Mechi ilikuwa nzuri. Tulipaswa kushinda. Tunacheza na Kagera Sugar, timu ambayo mara kadhaa huwa inatusumbua. Hata ukiona kocha wake alivyozungumza, amezungumza maneno mengi sana. Kwa hiyo anajua huwa Simba ni ile ile anayokutaga miaka mingine. Kwa hiyo leo mechi ilikuwa ngumu na pia mechi ilikuwa nzuri, tumeweza kupata ushindi kwa upande wetu. The way walivyokuja na approach yao, lakini unacheza na kocha mkubwa Afrika, kocha mkubwa, kocha bora kwa vilabu Afrika tuweze kusema, kwa sababu ndo yeye peke yake alikuwa nominated. Kwa hiyo kwangu mimi naona mechi ilikuwa nzuri sana na tumeweza kupambana. Leo unamwona Boko anarudi anapata goli, tunaweza kusema kwamba Benchikha amrudisha Boko. Benchikha amrudisha Boko. Kwa hiyo leo Boko kafunga. Uzoefu una mata. Uliona nafasi kama ile ambayo Boko kapata goli, alipata Chemaloni alishindwa kufunga, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kuzidi uzoefu. Kwa hiyo uzoefu umeweza kutubeba kwenye goli la tatu, na tumeweza kupata goli zuri kabisa kutoka kwa kapteni wa timu. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ni nzuri kwa sababu tumepata ushindi, lakini ukiangalia bado tunatengeneza nafasi nyingi, lakini umaliziaji unakuwa sio mzuri, na mimi naamini kwamba mwalimu anaendelea kufanyia kazi hicho kipengele cha umaliziaji wa kufunga magoli. Tumecheza mechi tatu ambazo zimepita kabla ya hii hapa, tumefunga tu goli moja tena la penalti, lakini leo tumerudi kidogo, tunaona mwalimu amefanyia kazi sehemu ya ushambuliaji, lakini bado umakini unahitajika kwenye sehemu ya ushambuliaji. Pia Benchikha alisema kwamba kwenye kikosi chake at least akipata hata nusu ya fitness, nusu tu ya fitness, basi kikosi kitakuwa bora sana. Kwa hiyo na mimi pia naona kwa upande wangu pia nimeona bado kwenye upande wa fitness bado hatujawa bora zaidi vile ambavyo inapaswa, na the way tunavyokwenda kila siku timu inabadilika, timu inakuwa bora, timu inacheza vizuri, wachezaji wanakaba, kila mchezaji anacheza vile inavyopaswa, anakaba, timu inacheza vizuri vile ambavyo tulikuwa tunaikosa hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi Benchikha ameanza kurudisha heshima ya Simba na tunaona heshima inarudi. Umesema Benchikha ameanza kama alivyoanza Robertinho, lakini naweza kusema kwamba huyu ni Benchikha na Robertinho alikuwa Robertinho. Kwa hiyo sasa hivi tuko na Benchikha, tunaangalia Benchikha anafanya nini, na kwa kweli tunashukuru kocha ameleta mabadiliko makubwa na kocha ni mkali. Nimemwona leo kwa mara ya kwanza mshuhudia Benchikha ni mkali. Jamani, ni mkali. Niseme tu kwamba ni mkali. Nimalizie hivyo ya.
Aggy, hiki ni kipindi cha usajili na dirisha lishafunguliwa rasmi. Kuna story Simba mnahusishwa kudaka ama kuikamata saini ya mshambuliaji kutokea ASEC Mimosas. Hizi story ni kweli na nyie kweli mnahitaji kuwa na mshambuliaji wa aina hii ambaye anahitajwa kutokea ASEC Mimosas?
Nikwambie kitu kimoja ni kwamba Simba hatusajili kwa matakwa ya watu au kwa mitandao inavyosema. Nafikiri tuna kocha ambaye tumempa kazi, tumemkabidhi kikosi. Yeye ndo ataamua ni nani aje na kwa wakati gani. Yes, Simba inakosa umakini kwenye sehemu ya ushambuliaji, umakini mkubwa. Lakini mwalimu ana Boko, ana Phiri, ana Baleke. Anapaswa yeye mwenyewe kuangalia kama anahitaji kumuongeza mtu au anahitaji kufanya nini. Kama kocha kaona anafaa huyo ASEC anamsema is okay, lakini kama ni mitandao itabaki kwa mitandao. Lakini mimi kikubwa nachoangalia ni Benchikha atasema nini, atamtaka nani, na atakayekuja dirisha dogo au iwe dirisha kubwa, sisi kama wana Simba tutampokea. Kikubwa tumemwachia kocha afanye kazi yake, sisi wengine ni washangiliaji na wazomeaji tu. Yeah.
Mmepona mchezaji, story ambazo zinaendelea kutokea visiwani Zanzibar.
Unajua bana, haya mambo bana, sijui huu zamani utaisha lini? Yaani unafanya jambo kujifurahisha mwenyewe. Yaani ni kama unatoa pesa mfuko huu, unaweka mfuko huu kwamba kudanganyishia mfuko huu pesa haipo, wakati umeweka upande huu mwenyewe unajua unachokifanya. Ni propaganda ambazo kwa kweli hazina msingi. Yaani unataka kuambia bwana tengenezeni story kwamba sisi tumemuiba mchezaji fulani, Simba alikuwa anamtaka, sisi tukafanya hivi. Haya mambo Sisi tushapita huko na hatunayo. Mchezaji yote tunamtaka tunampata, na kama hatujampata basi hatujamtaka, na hicho ndicho ambacho kinatokea. Haya mengine wanayozungumza kwamba wamepora wamenini ni maneno ya kujifurahisha wao, wanasema ili kujifurahisha, yani ni sawa, yani I don't know, tuseme tu ni propaganda na wao kujifurahisha. Yes.
Wanasema wamejibu mapigo baada ya kumchukua Fabrice Luamba Ngoma ya poti, wao wamebeba kwenye boti.
Si walikataa, kumbe ngoma walikataa, kumbe kweli. Kwa hiyo sasa hivi wamekubali kwamba ni kweli. Issue ya kwamba wamembeba kwenye boti ni issue ya kutengeneza, ni story ya kutengeneza na sio issue ya ukweli. Yes.
Misso Misondo.
Miso
Wanasema hapo hapo baada mmemwona Tabulele mmemleta Misso.
Si bora hata sisi tumemchukua Mtanzania mwenzetu. Sisi wazalendo wa nchi tunachukua walio bora, wanaofanya vizuri wa Tanzania, tunawapa support, tunawainua vijana wa Kitanzania. Sasa si bora sisi tumemchukua Misso Misondo. Yes, Misso Misondo kaja jana katambulishwa, leo tumepata ushindi wa goli 3. Basi Misso Misondo kaja na smart na kismart. Je, wao walivyomchukua Tabulele walipata nini? Ehe.
Bwana, shukrani.
Yes. Asante sana.